Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
E bwana, harakati za mtu mweusi bado zinaendelea na El Capitano, kijiwe kimoja hadi kingine, lengo kubwa kabisa kuwakuta wadau na kuzungumza la michezo tu. Unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kupita katika ukurasa wetu mama kabisa kule upande wa YouTube, na hapo tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Leo niko hapa maeneo ya Kigogo cha wote na mada kubwa za kimpira zikiwa zinazungumzwa, na mada ambayo tumeweka mezani leo ni kuhusiana na matokeo mabaya ya Taifa Stars na kupelekea kutimuliwa kwa kocha Kim Poulsen. Je, ni wakati sahihi wa Kim Poulsen kuweza kuondoka na kupisha Taifa Stars kwenda kusogea mbele na kocha mwingine, au TFF wamefanya jambo jema kabisa kuweza kumfukuza Kim Poulsen? Niko na wadau wangu hapa watazungumza, wanasema kwamba wachambuzi wazuri wanapatikana vijiweni, na El Capitano sina jinsi, sina budi kuweza kuwafuata kijiweni na kuweza kuzungumza nao. Niko nao hapa na watatupa maneno yao mawili matatu. Unaweza vile vile kupita katika ukurasa wangu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, ni follow na mimi follow back. Maswali mengine yote yatakuwa yanapatikana hapa kijiweni, na nitakapotimba kijiweni kwako, basi uniambie ni kitu gani ambacho unafurahia kutoka katika kipindi chetu. Eh bwana, habari yako?
Ah, freshi.
Kwema kabisa.
Freshi.
Mimi naomba nikutambue kwa majina yako kwanza.
Mimi naitwa Hamisi Ndalo, msemaji wa watu wa Kisiju maarufu wa Dagaa.
Msemaji wa watu wa Kisiju, maarufu wa Dagaa.
Watu wa Kisiju. Wa Dagaa. Na.
Eh bwana, mada umesikia vizuri.
Mada nimesikia vizuri.
Taifa Stars tunakwama wapi, au kumuondoa Kim Poulsen ndo mwarobaini kwetu sisi?
Taifa Stars tunakwama. Na kukwama kwetu inasababishwa na wachezaji tulionao kwamba hawajielewi ama hawajitambui. Nasema hivyo kwa sababu kwamba hawa wachezaji wanabahatika kupata kila kitu wanachokihitaji. Lakini sasa wao wenyewe hawajishughulishi, hawafanyi kwamba mpira ni kazi. Au wanafanya mpira kama wanakuja kurelax, kutoa jasho, mzigo umeingia, hawana uchungu na taifa lao, tofauti na nchi za wenzetu kwamba taifa linapofungwa ama linapofanya vibaya, mchezaji unamuona kabisa kwamba analia, anatoa hisia za kufanyaje, analia. Ama mchezaji amekosa goli, ana uchungu, unamuona kabisa mchezaji huyu kakosa goli, anasikitika. Tofauti na wachezaji wa kwetu sisi kwamba anapokosa goli anatoa meno, yani anacheka, yani kama katufurahisha.
So wanasema mpira mchezo wa furaha bwana, kwa nini usifurahi?
Mpira mchezo wa furaha, unapofanya vizuri umeweka mpira kwenye kamba, ndio furaha inapokuja. Sasa kama sisi tushanyanyuka kwenye jukwaa, maana hawa TFF mpaka kiingilio, sasa tunaelekea kiingilio, sasa tunaenda kwenye buku. Maana imetoka kwenye shilingi 3000, kwenye shilingi 2000, ili mradi kwamba watazamaji tuende.
Wawe wengi.
Tunakwenda huko tunapoelekea, hata kiingilio kitakuwa buku na hatutopata matokeo mazuri.
Na hiyo hauoni sababu ya Taifa Stars kutofanya vizuri kwa mashabiki kutojitokeza katika viwanja? Tunaona Simba na Yanga zikicheza viwanja vinajaa vile. Mfano Simba katika michuano ya kimataifa wanaposema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, tujaze uwanja, ule uwanja unafurika, ujue hadi watu wengine wanabaki nje. Kwa nini Taifa Stars inapocheza mashabiki waonekane? Hiyo sio sababu ya kutufanya sisi tushindwe kufanya vizuri katika mechi zetu za mechi timu za taifa.
Hapana, mimi nasema hapana kwa sababu umegusa Simba na Yanga. Wale viongozi wa Simba na Yanga huwa wanahamasisha wale wachezaji wao. Kutokana na nini? Kwamba wale wachezaji wa Simba na Yanga wamechanganywa mule. Kuna wachezaji wa Kitanzania, kuna wachezaji wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo wachezaji wale wa kigeni wamekuja kufanya kazi. Wamekuja kufanya kazi kwa wachezaji wazawa.
Kufanya kazi.
Hawa ambao waliofuata wachezaji wazawa bado umelala usingizi 444. Kwa hiyo mchezaji anatoka kama bwana Unyango. Huyu Unyango angekuwa Mtanzania mpira kashaacha.
Kwa nini?
Kwa sababu wachezaji wetu wa Kitanzania huwa sijui niseme wanajisahau ama sijui wamelizika. Huyu Unyango anakuja hapa tunamuita babu babu, lakini shughuli yake uwanjani unafanyaje?
Unaiona.
Unaiona. Umeelewa? Sedo hapa amekuja hapa. Bwana ana miaka sijui mingapi mingapi, shughuli yako mfanyaje?
Imeonekana.
Umeiona. Sasa Sedo anaweka kamba, Mshongasa yuko pembeni anapiga makofi, anampiga makofi nani? Sedo. Unajiuliza wewe mwenyewe kama mchezaji wa Kitanzania, huyu katoka kwao kaja hapa kupiga kazi. Unajifunza nini? Unyango katoka kwao kaja hapa kupiga kazi. Wewe unajifunza nini? Mtu analizika tu akishapiga bao moja, mbili, akifika mtaani, kaptula ateremsha hii, anakwenda Upande upande. Hawa wamelizika.
Tatizo ni nini sasa? Tatizo ni nini sasa ili tufanye vizuri sasa Taifa Stars ipate matokeo mazuri? Tatizo ni hili, ilikuwa kocha, tatizo lilikuwa wachezaji au uongozi kwa ujumla umeshindwa kuifanya timu yetu kufanya vizuri?
Kwa timu ya taifa hii ndugu yangu, hata umete Jurgen Klopp kwa timu ya taifa, kocha wa Liverpool, kocha mwenye digrii zake, kocha ambaye fundi, umkabidhi shabiki wa Liverpool, Umkabidhi Jurgen Klopp hii timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Kocha wa Liverpool. Wewe Liverpool ni? Ndio maana wewe mtaja Klopp.
Anaweza akachukua miezi miwili mitatu akaondoka.
Tukamtimua au akaondoka mwenyewe.
Akatimuliwa ama akaondoka yeye mwenyewe kutokana kwamba wachezaji ambao anawaelekeza hawapokei mafundisho yake.
Kwa hiyo tatizo wachezaji.
Naam. Wachezaji, mimi simlaumu mwalimu, ni wachezaji.
Kwa hiyo hata kocha wewe alikuja sasa hivi hapa bwana, kama ataenda ndivyo sivyo.
Huyu kocha Mzambia huyu amegewa msalaba ama ametwishwa mzigo mkubwa, sio kabila yake Mnyamwezi, mara sema mzigo mzito, mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Hawezi. Mpe Mnyamwezi.
Sijajua huyu kocha Mzambia kwamba ni Mnyamwezi ama kabila gani, Ama Mzalamu.
Au Mzalamu.
Huyu mzigo aliopokea akapokea mzigo wa maana. Cha muhimu ni kumwombea dua huyu bwana. Akifanya vizuri limefanya vizuri taifa.
Akifanya vibaya tunamtimua.
Akifanya vibaya ndo tunakuja bwana mwiteni, tunamtoa tumweka pembeni basi. Na kama ni uonevu huyu nani huyu Poulsen ambao unazungumza ni mwalimu mzuri, ila kwa wachezaji aliokuwa nao tutachelewa kupata mafanikio.
Poulsen. Tatizo liko wapi kwa timu yetu ya taifa? Tunaonekana tunafanya vibaya sana ikifika jambo la timu ya taifa. Sisi tumeonekana tuko nyuma sana.
Ndio.
Tatizo nini?
Safi sana. Tatizo la timu ya taifa ya Tanzania ama Tanzania nizungumzie kwa ujumla, tuna tatizo moja sisi. Sisi tuna kitu mwemko, hatujipangi.
Mwemko.
Yani hatujipangi vizuri.
Kitu nataka, yani tunakurupushana.
Yani ina maana nguo ya kuvaa kesho inabidi uifue leo kaka. Sielewa. Sasa sisi wenzetu watatuzidi na tupo mbali sana kama Tanzania sisi kisoka, na tutaendelea kuwa nyuma sana kwa sababu moja hapo ambayo nakupa.
Ndio.
Timu yetu ya taifa haijajipanga. Hawajajipanga kivipi? Ili ujipange inabidi wana academy za kukuza vipaji.
Vipaji.
Sasa sisi wachezaji wetu ni kwamba wanajifuga wao wenyewe, wanajilea wao wenyewe. Mtu kajulikana tayari huko alikuwa anacheza Beila, anacheza wapi huko kajulikana, kachukuliwa anakuja kucheza ligi, ushaelewa, Taifa Stars.
Taifa Stars ligi. Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba bora kipaji na kipindi inaisha, ushaelewa. Lakini mpira kujifunza kwenye academy ni uendelezo, kwa sababu si kuna njia ushafundishwa na mwalimu. Sasa sisi wachezaji wote ukitafuta kuna academy wapi hapa? Kwamba hii ina yani TFF ambao ndio wadhamini wa mpira ya kwao, kwamba hawa tunatengeneza sisi, baada ya muda fulani watakuwa ni sehemu fulani.
Yani TFF ya kwao wenyewe.
Kwa mfano mtoto mdogo tunakumbuka kina Kylian Mbappe hawa, kina Kylian Mbappe, kina Mbappe hawa nini hawa Kevin John hawa, ushaelewa, walikuwa kwenye academy, ushaelewa, kiasi fulani, lakini uliona alichokifanya, wamepotelea wapi?
Akina Kevin John ya. Kevin John tunamwona yuko juu huko, yuko Genki.
Yupo juu wa wenzake, kwani alikuwa anacheza peke yake?
Alikuwa na wenzake.
Wapo wapi?
Ndio swala kujiuliza sasa hapo.
Wamepotea. Sisi sponsor kwanza, naanza kumlaumu kwanza sponsor wetu si ni serikali. Serikali imeangalia vipi kwenye taasisi, yani katika masuala ya michezo. Leo hiyo nataka kupambana na Uganda, Uganda na academy kibao, ushaelewa. Anatengeneza watu, lakini pia anatoa anapeleka nje ya nchi.
Wewe nilivyokuelewa ni kwamba hutaki kumpa lawama kocha, hutaki kumpa lawama wachezaji.
Kocha hana lawama wala mchezaji siwezi kuwapa lawama.
Kwa hiyo lawama iko juu wewe.
Lawama ipo kwenye chama cha mpira chenyewe pamoja na serikali yake. Soka kaka, sisi kwa Tanzania hii bado sana kama tujakuwa kwenye mifumo ya mpira.
Da!
Dunia
Mbona kama unanivunja moyo mimi sasa?
bado sana, kwa sababu ili useme navuna inabidi si upande kaka, ulime upande.
Panda upande upande.
Sasa tunachukua watu waliokomaa,
Hatujapanda.
hatujapanda. Wenzetu akija kucheza wanacheza mpira wa mfumo.
Kocha wa Uganda Micho alizungumza baada ya mpira akasema, baada ya mechi akasema kwamba kikosi ambacho nimekuja nacho mimi ni under 17 na under 20, yani chini ya under 20.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana gani? Yani sisi Tanzania mule ndani tuna wachezaji wanacheza timu ya taifa kubwa, kwa maana ya senior team, kina Faisal, kina Bakari Nondo, kina Aishi Manula.
Ndio. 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 Ndio.
Ina maana wale senior team tumefungwa sisi Na timu inayocheza under 17, yani zile timu za under 17 ndio zimetufunga sisi.
Ndio. Ni kweli.
Kwa unapozungumza na kuelewa vizuri kwamba tunahitaji academy nyingi ili kuzalisha vipaji vingi sana kuweza kuna elimu.
Naam.
Kwa hiyo lawama zako wewe sio za kocha.
Nashukuru. Sio kocha ana lawama. Kocha na wachezaji pia wana lawama.
Kama ndugu yangu alivyosema hapa. Eh bwana, ndugu yangu mimi nitarudi kwako. Tumepewa dakika mbili mbili hapa na mwenyekiti wa kijiwe.
Sawa sawa.
Mwenyekiti wa kijiwe ndio huyu bwana aliotoa dakika mbili mbili. Tumtazame na yeye mwenyewe atapiga dakika mbili au zitazidi. Huyu kapiga ngapi? Isogeze kidogo, isogeze nikusikie.
Kapiga dakika 6 huyo.
Huyu kapiga dakika 6. Bwana Ndaro hapa 4.
Kavunja sheria. Kapiga dakika 4.
Huyu kidogo kajitahidi. Tuone wewe utasimamia dakika zako.
Huyo kajitahidi. Kwanza nichukue fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii kwenye chaneli yako.
Ndio.
Ni jambo kubwa we mpaka unatoka huko unatufuata kwa sababu ya kujua kwamba kuna ndugu zako na kuna busara itapatikana katika masuala mazima ya kupambania taifa letu.
Wanasema wachambuzi wengi wako vijiweni kama hapa yani. Ndio kuna wachambuzi wa mpira.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Kwa jina naitwa Bwana Koba Swalehe. Ni sehemu ya utawala wa eneo letu hili chini ya mzee wetu hapo unamwona mzee Sikuzi.
Mzee Skuta anasema ni Mganda.
Mganda katika maneno yake, lakini ndio na ni kwa sababu ya hizi hali zinazojitokea mpaka ndo anakuwa Mganda. Yaani kuna kitu kinamuumiza akiangalia taifa lake namna linavyopata tabu.
Kwa anaamua kuchagua taifa jingine la kushangilia tu lakini sio kiraia, kushangilia tu.
Yeah, ni kweli. Nende katika majukumu moja kwa moja ya mada husika ambayo umehudhurisha mezani. Upande wa timu yetu ya taifa na madhila ambayo tunapata timu ya taifa, yani binafsi mimi naona kuna usiasa mwingi unaingia kwenye timu yetu, kwa sababu nimezungumza hilo, timu yetu kila inapofanya vibaya tangia wakati wa Maximo au kabla wakati wa Maximo, watu wanazungumzia kukuza vipaji kupitia academy, lakini ni jambo ambalo linalozungumzwa mdomoni. Serikali haijatengeneza mkazo hata zile academy ambazo zinachipuliwa pale na TFF, kitu ambacho ongeza kutengeneza uwekezaji mkubwa kupitia swala hilo, lakini wanaoandaa vijana miaka miwili wakifika kwenye under 20 wamemwagika, hawana habari ya kujua kwamba kuna hasara imetumika kuandaa wale watoto kuanzia 17 mpaka wanafika under 20. Yaani ni siasa ambayo inaingia kwenye timu.
Sasa.
Kiuhalisia tumecheza na Uganda. Uganda ambao tunazungumzia wana academy za kutosha kupitia kwa ajili ya maandalizi ya timu yao ya taifa. Na nikupe mfano mwingine, hao hao Uganda. Katika timu zote za taifa, kila mechi ya ligi kuu klabu husika inalazimishwa iwe na wachezaji wawili wa under 20 na waingizwe kwenye mfumo. Lazima wacheze wachezaji wawili wa under 20. Na huu ni mfumo ambao Tanzania leo tunazo timu hizo za under 20. Simba, Yanga, Azam kadhalika, unaona mashindano ambayo wanayafanya kwa ajili ya vijana tunawaangalia. Kwa hiyo wanalazimishwa timu zao kubwa kila mechi wawili waingie kwenye mchezo. Nini maana yake? Kuandaa hawa vijana ambao Tanzania sisi tunawapoteza.
Kabisa.
Yule kijana ambaye katufunga goli hapa hakuanza kuifunga Tanzania hii kubwa unaoiona hii ya wakubwa, kaanza kuwafunga under 17. Timu yetu ya taifa hiyo. Kawafunga under 20 na leo kaja kuwafunga wakubwa.
Under 20.
Kuna kitu kakionyesha yule kijana na kimazingira unaweza ukasema kwamba kwa lugha yetu ya Kitanzania katuumbua, kutuonyesha kwamba Tanzania yeah.
Katuvua nguo.
Ushanifahamu? Kwa hiyo haya ni mazingira ambayo siasa inatawala katika chama chetu cha michezo. Leo ndugu yangu waziri mkuu na no, waziri wa michezo Bwana Mchengerwa kaingia kama kijana mwenzetu, tulijua kwamba atatengeneza mazingira ya kutengeneza ponyo, lakini bado anazibeba siasa za TFF.
Yeah. Bwana Mchengerwa.
Wanazungumzia kujenga arena katika nchi. Unajenga arena alafu timu maandalizi ya timu zenyewe ambazo zitatengeneza hiyo arena ikaonekana hayapo. Sio, unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo haya ni moja ya matatizo tuliokuwa nayo tangia Maximo wakati yuko hapa alichukua mafadha kuwaingiza kwenye timu. Nini maana yake? Kuinua kwanza taifa lionekane.
Kabisa.
Alifanikiwa. Mbona hatukujua kwamba hawa baadaye watakuwa hawapo? Kwamba tuwaandae huku sasa vijana ambao watakuja kuzidi kulinua ili taifa.
Wazalishe wengine.
Sasa huu ni ugonjwa na maradhi haya tuliokuwa nayo ni makubwa. Kwa kupitia TV yako hii Bwana Karia, tusikie sisi kama Watanzania, kama wazee wa vijiwe Nongwa tunaumia kupitia timu yetu ya taifa.
Bwana anaangalia hapa pale. Angalia hapa au hapa. Angalia hapa
Kupitia timu yetu ya taifa. Naam, lakini lingine tukiingia katika masuala mazima ya wachezaji 12. Mpira sasa hivi ni biashara. Timu inaruhusiwa kusajili wachezaji 25 mpaka 30. Kama wageni 12 katika 30, wenyeji bado wangapi?
Bado 18.
18. Wewe unaliaje na wachezaji 12 hawa?
Watu wanatoa pesa zao wanawekeza kwenye mpira ili
Na hiyo ndo mada ambayo nataka nikuulize.
yeah.
Ili pia swala la wachezaji 12 wa kigeni limeonekana likipigwa kelele sana, baadhi ya mashabiki wakisema kwamba nafasi ya wachezaji wazao wanaminywa, mwisho wa siku hatopata timu ya taifa iliyokuwa bora. Hilo nalo ni mada ambayo inatakiwa kutuliwa mkazo.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Nimegusia kwamba mpira ni biashara hivi sasa Tanzania. Kama mpira biashara, kila mtu kupitia uwekezaji wake anahitaji aone mafanikio kupitia klabu yake. Lakini pia Tanzania tuna klabu za mashabiki. Nitazungumzia Simba, Yanga na Azam ambazo zinaingia kwenye mfumo wa mashabiki. Kwa hiyo kwa kupitia mashabiki yao wanahitaji nao wapate furaha kupitia uwekezaji wa wale wawekezaji ambao wanaweka kwenye timu zetu. Mimi ni Yanga ambaye nazungumza hapa. GSM katengeneza uwekezaji mkubwa. Furaha yangu mimi ni nini?
Kuona matokeo.
Ni kuona matokeo. Ile ndio furaha yangu mimi. Na yeye pia furaha yake ni kuona timu inafanya vizuri kulingana na uwekezaji ambao kauweka.
Ila apate faida.
Wachezaji 12 katika wachezaji 30. Bado Watanzania ni wengi wanaotakiwa wapambanie namba zao Watanzania. Moja lingine ambalo linatuleta kupitia timu yetu ya taifa, aina ya maumbile ya wachezaji tuliokuwa nao tatizo. Leo Tanzania tuna tatizo la namba 6. Unaweza ukaangalia tunamtegemea mtu ambaye miaka miwili ya mbele bwana Mkude hayupo, ambaye tunaweza kumchukua namba 6 ya kudumu.
Yaani
Lakini tuna tatizo pia aina hata ya mabeki zetu unaowaona. Ukiwaangalia mabeki kama mabeki kwa kupitia timu nzima ya taifa ni mtihani. Si unanielewa?
nakuelewa.
Sasa usije ukalaumu huku wachezaji 12 wakati nyinyi wenyewe aina ya maumbile ya wachezaji tuliokuwa nao. Tatizo hatufanyi maandalizi kupitia kwenye academy kwamba sasa tunawatengeneza vijana wawe strong kwa ajili ya kuja kulipambania taifa.
Mimi nataka tumalizie hapa. Kim Poulsen kutimuliwa kwenye benchi haikuwa sahihi kwa wakati huo.
Kocha katimuliwa kwa mihemko ya mashabiki. Katimuliwa kwa mihemko ya mashabiki.
Kwa mihemko. Yeah.
Viongozi wangu wa TFF wamebeba mihemko ya mashabiki wakamfukuza kocha. Lakini hatukuangalia maradhi yako sehemu gani. Kocha anaumia sana. Anaumia kwa sababu anatengeneza, yani anatafuta wachezaji ambao watakidhi kwenye timu. Bado hapati wale wachezaji ambao anaweza akafananisha na ukanda huu tuliokuwa nao sisi wa CECAFA. Anapata tabu. Kila akiangalia aina ya maumbile kulingana na wenzetu, maumbile ya wachezaji, maandalizi ya wachezaji wenzetu, sisi tuna tatizo hilo. Kwa hiyo kocha hapa tumemuonea. La msingi ndugu yangu mzungumzaji wa kwanza alisema tuwaombee dua hawa walioingia. Bwana Janja huyu tumuombee dua na bwana Maxime, kwa sababu Maxime ni mwenyeji na Maxime anajua wakati timu ya taifa kama taifa wakati wake walikuwaje, hata maumbile ya wachezaji wenyewe walikuwaje.
Tuombe.
Ile analifahamu kwamba kwa sasa wana adha hiyo. Sasa maradhi haya yanatukumba taifa zima, lakini ili yaondoke maradhi haya, TFF wakubali na kushirikiana na serikali kupata hasara. Hasara yenyewe ni maandalizi ya kuandaa. Uwezo ukatuzungumzia Karia leo kujenga arena. Rais wetu anatoa pesa kwa ajili ya kujenga arena, lakini Karia tukikuuliza academy ya kudumu walau kwa miaka 5 Tanzania iko wapi?
So, jibu atakuwa hana.
Kamaliza muhula wake wa kwanza, hana academy ambayo kamaliza nayo. Lakini leo anatuzungumzia kujenga arena. Ushanifahamu? Pesa zinakuja kutoka shirikisho la mpira duniani huko.
Sifa.
Pesa serikali inatoa. Wewe mbona uandai academy ya kutosha kwa ajili ya kulipambania taifa? Kwa hii ni siasa. Kwa la msingi viongozi wetu kuanzia serikalini kuja kwenye chama chetu cha mpira husika chini ya Rais Bwana Karia waondoshe siasa, waongoze mpira kiuhalisia. Kwa nafasi yangu mimi naona niishie hapa ili niweze ya wamenibeba kwa sababu ya wenyekiti wangu.
Japo umetumia dakika 5 wenyewe wanasema. Sasa.
Asante sana.
Kwa jina kwanza naitwa Bwana Mkude Simba,
Mkude Simba. Ndio.
alimaarufu Gaddafi.
Gaddafi. Mkude Simba hiyo hilo jina kabisa. Soma so AKA.
So KKA Gaddafi.
Gaddafi. Sawa, twende Gaddafi.
Mimi kwa kocha ameonewa.
Sasa.
Ameonewa. Tena TFF inatakiwa imuombe radhi yule bwana. Sawa. Kutokana yeye amejenga misingi ya soka. Tatizo kubwa mimi ninacholiona, shirikisho la soka lina matatizo makubwa kupitia na ukiunganisha na serikali.
Matatizo yapi sasa ndo watu yajue?
Tatizo ni kubwa, ni kama walivyopita wajumbe wenzangu hapa. Misingi ya soka haipo nchini. Na ndio maana haipo nchini.
Msingi ya soka.
Na hata marais wetu mimi nakumbuka na nukuu kauli kama mbili za marais wawili. Sawa, rais wa kwanza alisema Tanzania ni sawa na kichwa cha mwenda wazimu.
Mwinyi.
Rais wa pili Alitoa fedha zake na alitaka kutoa na ndege akaisitisha. Akatoa pesa kipindi cha kwanza timu inakula goli 2. Sawa? Akadai anataka hela zake zirudi. Pita nenda zako bwana.
Sasa.
Sawa bwana. Ina maana wameona misingi ya nchi yetu ilivyo. Na hii nchi kupata matokeo ya kwenda mbele hamna zidi hapo, labda tufanye mazungumzo na timu zingine zitusaidie.
Mazungumzo ya kivipi sasa?
Sawa bwana. Si kama tulivyowafunga Uganda, yale ni mazungumzo.
Tuwape kichochote kitu. Uganda tulipiga mpira bwana pale.
Hamna mpira. Wakati Mganda anatafuta nini?
Uganda tulipiga mpira pale.
Hii hapa Mganda anatafuta kitu hapa na sisi tunatafuta kitu. Kilichotokea leo kocha anaondoka. Sawa? TFF warudi na serikali yao kupitia wizara zikae chini watathmini.
Kwa hiyo sasa wewe kama mdau tunafanya kitu gani sasa ili kuweza kuifanya timu yetu ya taifa
Kufanya hapa cha msingi kufanya ni miaka 10 tu tukae bila kuwa na timu ya taifa.
bila kuwa timu ya taifa au bila kushiriki, bila kushiriki?
Tuandae vijana bila kushiriki.
Kwa hiyo tuandae vijana.
Tuandae vijana, tutafute vijana hata 10,000. Sawa, tupo milioni 60, tafuta vijana 10,000 wajichuje huko.
Sasa.
Umeona bwana? Tukisharudi tunarudi kwenye moto wetu. Umeona? Hilo achana nalo la timu ya taifa hapo mimi siwezi kulielewa mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Labda kwa kumalizia mazungumzo yetu kwenye kijiwe nongwa hiki cha wote hapa, kwanza tuchukue fursa ya kukushukuru wewe kwa kuja hapa, lakini pia tunazidi kuwaomba viongozi wetu kuanzia ngazi ya serikali kupitia chama cha michezo, rais wetu Bwana Karia na viongozi wenzake wote wasikie kilio chetu ili waweze kutuondoshea kilio hiki wa Tanzania, kwa sababu hakuna timu yenye raha kama timu ya taifa.
Kabisa.
Na ushahidi wa jambo hili, wenzetu katika mataifa makubwa huko unasikia akikosekana mchezaji mkubwa kwenye timu ya taifa, wakifungwa mwalimu kwake na kwa sababu mchezaji wangu Messi hakuwepo au mchezaji wangu Ronaldo hakuwepo mfano.
Wanaandamana.
Na sisi Tanzania leo hatuna hata mchezaji. Angalia, tuna wachezaji ambao wanaocheza nje, ukipiga hesabu wote tufanye 10, lakini wanaoangaliwa sana kwa sasa watatu tu. Ujio wa Bwana Mbappe, ujio wa Samatta, ujio wa Msuva, ndio ambao wanaangaliwa sana. Na tunaona wanapokuwepo kwenye timu kile ambacho anachokionyesha.
Wanafanya.
Huwezi kuuza wachezaji pasipo kupitia kwenye maandalizi mazuri. Hawa wameenda kwa sababu Mbappe kaenda kupitia maandalizi ya academy. Msuva kaenda kwa sababu ya Mungu kamjalia kupitia timu yake ya Yanga, alikuwa akijituma kaenda. Samatta tumemuona kupitia Mbagala Market huko, anakuja African Lion mpaka anakuja Simba, taifa la. Wale TP Mazembe wanamuona, kaenda akafanya vizuri mpaka akafikia kuwa
Historia.
kuweka historia kuwa mchezaji bora wa Afrika.
Yeah.
Nafikiri unalikumbuka hilo. Kwa hiyo kwa yeye namna alivyohaso ni kupitia yeye kama yeye. Yaani kuna yule mchezaji ambaye yeye anaingia kule kujitambua kwake kwamba nahitaji kusonga mbele. Lakini wengi tunahitaji tuwe na maandalizi. Masponsa siku hizi wako wengi wa kuweza kuwachukua wachezaji kuwapeleka nje.
Yeah.
Ni fursa tumepata, lakini fursa hii TFF wazinduke kupitia video vyetu ili tuweze kupata wachezaji waliokuwa bora waje kulipambania taifa lao katika mazingira ya ubora. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars, Mungu abariki vijana wote wa Chaote chini ya mzee wetu Paul Sikusi.
Mungu ibariki Taifa Stars. Mzangu hauna lolote la kujazia jazia kidogo. Wewe unasema wewe Mganda, Uganda umekujaje sasa huo?
Mimi Mganda kwa kweli.
Uganda umekujaje sasa?
Mimi Mganda sina la kujazia isipokuwa mimi kweli Mganda.
Hebu ishike hii.
Na kama Mganda, mimi Mganda.
Umekiri.
Kwa sababu siwezi kuwa na timu mbovu kama hiyo.
Ilete karibu mwanangu.
Timu mbovu. Na wachezaji wenyewe wa Kitanzania hawajielewi.
Timu mbovu.
Sio kwamba wachezaji wa nje kuja hapa kucheza basi Watanzania wasiweze, hapana.
Wachezaji.
Wao wenyewe hawajielewi kwa sababu huwezi kucheza mpira kama mazoezi. Yaani wamechoka kabisa, wanalizika. Naona? Sasa kwa vile mimi Mganda, kuna wachezaji wangu, kuna kama kwa mfano kama Okwi, kuna Juko,
Yuko Murshid.
kuna Wadada.
Kuna Khalid Aucho.
Utamaliza wewe Mtanzania, mimi siwezi kumaliza. Kwa hivyo hao ni wachezaji ambapo mtu anakasirika kabisa. Kwa nini kakosa goli? Hebu angalia yule kijana aliyofunga goli. Amependeza, amekakamaa, anarudi anashangilia na wenzie pale, lakini sisi tunachekelea eti tumefungwa tunachekelea. Sasa nini? Kama nyewe wenzetu mnasema sasa what for? Sina la kuongeza mimi, nimemaliza.
Umekitwanga iko. Kwa nini unakuita Paul Sikuzi sasa? Kwa nini unakuita Paul Sikuzi?
Kwa nini unaitwa Paul Scholes?
Mimi ni Nimekuja muda mrefu na kuna mwanangu kule Paulo Skuza anaitwa. Yule mwanangu mimi alikuwa anachezea Manchester United.
Alikuwa anapiga Manchester United. Yule mwanao kabisa yule.
Mwanangu.
Kwa hiyo Mganda mwanao Mwingereza fulani.
Na mwingine yupo hapa Bwana Mustafa. Hao ndio ni hao.
Ana kwa nao.
Wanangu hao.
Bwana Poskuza anamaliza hivyo na nilikuwa katika kijiwe cha wote hapa kwenda kupiga mbanga na ndugu zangu kuhusiana na timu ya taifa Taifa Stars, ni sehemu gani ambapo tunakosea, ni sehemu gani ambapo tunafeli ili kuweza kutilia mkazo kufanya vizuri. Wanasema kwamba tatizo sio kocha, tatizo sio wachezaji, tatizo liko juu kwenye uongozi. Tunakosa academy nzuri za kufanya vizuri, lakini vile vile tunakosa maandalizi mazuri kuelekea katika hii michezo. Nilikuwa katika kijiwe cha wote hapa, vile vile unaweza kupita katika kijiwe chetu, unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi tutakuwa kama Adventure247 TV, lakini usiache kupita katika kurasa zetu za YouTube kule napo tutakuwa kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV kutoka hapa katika kijiwe cha wote Kigogo. Mpaka wakati mwingine, chao.